Miaka 6 au 7 iliyopita nishai kuzungumzia swala la shindano la Bongo Star Search kupitia wimbo wangu wa Salamu Zao. Nilizungumzia kuhusiana na washindi ambao huwa wanapatikana kwenye Bongo Star Search ambao kawaida huwa wanalipwa milioni 50. Na niliuliza hizi milioni 50 zao huwa anazila nani? Kwa sababu kiuhalisia ukikutana nao ni watu ambao hawaendani na milioni, hawafanani na milioni 50. Umeelewa? Nilijiuliza mwenyewe kwamba je, aidha hawazipati au kuna ujanja ujanja unaendelea. Nilimzungumzia pia Madam Rita akiwa kama ndio mwandaaji au mkurugenzi wa hayo mashindano kwamba milioni 50 zao anazila nani, hebu wekeni hadharani. Lakini leo nimeona mshindi wa mwaka jana ameenda kulalamika au analalamika na naibu waziri amechukua hilo jukumu ikiwa ni waziri mwenye dhamana, amefanya place kwamba msanii analalamika hajapewa milioni 50 zake. Nadhani haya ni matokeo ya vile vitu ambavyo huwa wanavizungumza kwenye nyimbo zangu. Sometimes unaweza ukachukulia poa, lakini majibu huwa yanakuja. Nadhani tuache ujanja ujanja, tuache kucheza na vipaji vya watu. Kama kuna ukweli juu ya hili kwamba artist kweli hajalipwa au mshindi hajapewa hela yake, nadhani watu wanatakiwa kuwa serious na vipaji vya watu. Unapomwahidi mtu kitu, hasa kwenye swala la mashindano, acha kucheza na akili yake. Nimeona kwenye yale maelezo kwamba kwenye ile milioni 50, milioni 30 ni kwa ajili ya kumfanyia promotion. Acheni huo uduanzi, mpeni mkwanja wake wote milioni 50. Masuala ya promotion ya nini atajua mwenyewe. Milioni 30 nzima unamfanyia wewe promotion ambaye umesema ni mshindi anapewa milioni 50, alafu unasema milioni 30 inaenda kwenye kumpromote. That's not true. Hiyo sio fair kabisa. Huo ni ujanja ujanja bado unaendelea. Nafikiri iwe inawekwa basi tujue kwamba mshindi anapata milioni 20, milioni 30 itaenda kwenye promotion.